Naitwa Vincent Mnyanyika, ni kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya benki ya NMB. Leo tupo hapa tupo hapa kwa ajili ya kuongelea masuala ya NMB Marathon. Kama mnavyokumbuka, kama wiki mbili zilizopita tulizindua NMB Marathon msimu wa pili, ambao msimu wa kwanza ulifanyika mwaka jana na ulikuwa msimu mmoja bora sana. Sasa mwaka huu tunataka tuuboreshe zaidi. Tarehe 24 mwezi wa 9 ndo tutakapofanya NMB Marathon. Itafanyika hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Leaders Club. Katika marathon mwaka jana tulikusanya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kusaidia wakina mama wenye fistula na zikapelekwa pale CCBRT. Mwaka huu tukasema kwamba tuna haja ya kufanya zaidi. Tumejipanga kukusanya shilingi milioni 600 ambayo tutaipeleka kwa wenzetu wa CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye tatizo la fistula. Nadhani hiyo mnajua kabisa kwamba wakina mama wenye tatizo la fistula wanateseka sana na inafikia hatua wanatengwa na jamii. Lakini sisi tukasema tuwapelekee furaha, tuwapelekee upendo kwa kuwapa kuwalipia matibabu yao. Kwa hiyo mwaka jana tulipanga ndani ya miaka 4 tuweze kukusanya shilingi bilioni 1, yani shilingi milioni 200 kila mwaka, 250. Lakini mwaka jana tulikusanya milioni 400 na tukasema mwaka huu, mwaka tu wa pili, tumalizane na hii bilioni 1. Kwa hiyo mwaka huu tutatengeneza shilingi milioni 600. Kwa nini tumekuja EFM? Kwa sababu mwaka jana tulifanya vizuri pia na hatukuwa na media partner. Tukasema mwaka huu tutafute media partner ambaye anaendana na size ya NMB. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa EFM na TVE waka respond haraka sana. Nadhani kitu kikubwa kilichowafanya wa respond kwa haraka na kuweza kushirikiana na sisi na ni ile dhima yetu ya kukusanya shilingi milioni 600 ambayo sidhani kama hapa Tanzania kuna marathon yoyote ambayo imekusanya kwa kiwango kikubwa hicho kwa ndani ya msimu mmoja kama hii ambayo tunataka tuikusanye. Kwa hiyo nadhani mmemsikia Sebo amezungumza kwamba EFM na TVE wanapenda challenge, na hii ni challenge kwao ili tuweze kufanya uhamasishaji wa Tanzania wote wanaotaka kukimbia, na pia hata kama hutaki kukimbia lakini unataka kuchangia, kwa sababu hili swala ni kubwa na linagusa maisha ya Tanzania, hasa hasa mama zetu, unaweza ukachangia basi ili iweze kwenda kusaidia wakina mama wenye fistula hata bila kukimbia. Kwa hiyo tuna wahimiza Watanzania waweze kushirikiana na sisi tuweze kufanya NMB Marathon bora sana kuliko ya mwaka jana, na pengine kuweka rekodi mpya katika mbio za hisani ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Tanzania. Mbio zetu zitakuwa ni za aina tatu. Kutakuwa na mbio za kilomita 5, mbio za kilomita 10 na mbio za kilomita 21. Na tukio letu litakuwa ni kubwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tutakuwa tuna matukio mbalimbali. Baada ya kumaliza zile mbio, tutakuwa na tukio la kukabidhi zile fedha kwa mgeni rasmi ambao tunategemea we Waziri Mkuu. Baada ya hapo tutaendelea na burudani. Kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwa wanatoa burudani pale kuhakikisha kwamba wageni wetu wote wameburudika baada ya kukimbia.
Tukio la leo ilikuwa basically kwa NMB kutambua na kutambulisha media partners wao, na media partners wao ni EFM na TVE. Nimesema hapa awali na narudia kusema kwamba sisi kama kituo tumekubali kushirikiana na NMB na sababu zetu kuu ziko mbili. Sababu ya kwanza, NMB ni brand kubwa ambayo inakuja kufanya kazi na brand kubwa ambayo ni EFM na TVE. Wakifanya jambo pale sio tukio tu, lakini ile experience. Na tumesema kupitia hiyo experience kwa mara ya kwanza kabisa historia ya marathon nchini Tanzania itafanyika pre-party ya masaa 20 kuelekea kwenye marathon. Hakuna marathon yoyote imefanya pre-party ya masaa hayo mengi kuelekea kwenye marathon. Watu watakunywa supu pale ndio wanaelekea kwenye marathon. Lakini jambo lingine la pili ni hela zinazokusanya. NMB inakusanya bilioni ndani ya miaka miwili. Mwaka wa kwanza alipata milioni 400 na huu mwaka wa pili wanatafuta milioni 600. Tuliona kwamba huu mfupa ni size ya EFM kabisa. Tunataka tuende kwa mambo makubwa. Kama tunaweza tukakusanya milioni 600, maana yake tumefanya jambo kubwa Kwa jamii, jambo kubwa kwa CCBRT. Kwa hiyo hayo mambo sisi yalituvutia na tukasema acha tu partner na NMB tufanye jambo kubwa la kutafuta milioni 600 kupitia marathon moja.
Mimi naitwa Nyambui Suleiman Mjaya, naweza kusema Tanzania wa kwanza kuleta medali ya Olimpiki, mimi na ndugu yangu Mitafiri Batibai, lakini kuwa ni mbio tofauti, yani umbali tofauti. Tusiangalie juu tu, tuangalie na chini hapa. Je, hawa watoto tutawahusishaje kwenye michezo hii ambayo tunakimbia? Ukiangalia michezo yote hii, mbio zinazokimbiwa, wanaokuja ni watu walio wakubwa tu. Watoto wadogo tunahusisha saa ngapi? Kwa tunahitaji nao tuwatengenezee mfumo wao wa kuwa wanacheza nao pale, tunaona unafurahi, nilikuwa na shauri hiyo. Lakini naomba kikubwa ni kuomba Watanzania washiriki hizi mbio sana, waje kwa wingi tuweze kufanikisha hizi kinacho.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.